Paulo anasema hivi, vile vitu ambavyo vilikuwa ni vya thamani kwangu nimevihesabu kama hasara kwa sababu nimeamua kumfuata Yesu. That's very powerful. Wafilipi sura ya 3 nafikiri tusome kuanzia mstari wa 8. Yes. Mstari wa 7 nitaanza kusoma. Anasema hivi, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu ni nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifuata kabla hujaokoka na havijawa hasara baada ya kuokoka, haujaanza kumfuata Yesu bado, hata kama uko kanisani. Yes. Hapo unaweza kuniambia kwa bwana niko kanisani na haya mambo siyaoni. Sikiliza, ili nuru ikue ndani yako, lazima yale mambo ambayo yalikuwa ni faida kwako yawe hasara kwako. Huwezi kuwa kanisani afu mpira na klasi moja na Bwana Yesu. Huwezi kuwa na nuru. Huwezi kuwa kanisani afu movie na klasi moja na Bwana Yesu. Huwezi. Huwezi kuwa kanisani na Bongo Flava ina klasi moja na Yesu. Huwezi. Kwa sababu Bongo Flava ina trade tamaa, inauza tamaa, wako kwenye biashara ya kuuza tamaa. Watu wako na chupi zao wanacheza mbele za watu. Alafu nasema kwamba ni burudani tu mchungaji. Huwezi kukuza nuru ndani yako kwa kufanya mambo. Huwezi. Uko hapa kanisani, Biblia imekwambia kwamba usifunge nira na wasioamini. Huwezi kuwa na mchumba ambaye hajaokoka. Unapunguza nuru ndani yako. Unaleta shida kwa maisha yako. Ndio utaona wenzako sasa unaambia wanafungiwa mlango masaa 6. Mume wangu nimefika, niko mlangoni hapa, nakuja. Pesa limeisha, nakuja. Pesa la pili, nakuja la tatu, nakuja la nne, nakuja la tano. Sasa la sita lazima ujiongeze. Au unaenda kwa jirani au unarudi nyumbani kwenu. Usifunge nira na wasioamini kwa jinsi hiyo sawa sawa. Unapomfuata Yesu, manake vile vitu ambavyo vilikuwa ni faida kwako lazima vianze kuwa nini? Hasara. Haiwezekani. Kasiri ya mgojani ina kliki moyoni na Yesu akliki moyoni. Haiwezekani. Haiwezekani. Watu wanaigiza vitu vya ajabu ajabu, mara wanatembea taulo zinaanguka, anakimbia namna hii. Huwezi ukawa nuru kwa ujinga huo. Uchekeshwe na maandiko, unachekeshwa na kingwendu. Unaona uko mzima kweli? Nikifika hapo ninacheka, ni muda wote ulikuwa ucheke, hapo unacheka sasa. Unapungua nuru, huwezi kuongezeka nuru. Lazima vitu ambavyo vilikuwa na thamani kwako vianze kupunguza nini? Thamani. Haya. Naam, zaidi ya hayo, na hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote. Nimefanyaje watu wa Mungu? Nimepata hasara ya mambo yote. Nimepata hasara ya mchumba Muislamu, nimepata hasara ya mchumba mpagani, maana ameondoka nilivyomfuata Yesu. Nimepata hasara ya movie, nimepata hasara ya mpira, nimepata hasara mambo yote, amesema Paulo, kwa kumjua. Okay, nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Mchungaji, tayari Paulo ni mtumishi wa Kristo. Anasemaje nipate Kristo? Bwana anasema nipate Kristo tena. Maana usipomfuata vizuri utampata. Oh, kuna nzuri zaidi. Waefeso 5:1, mfuateni Mungu kama watoto wapendwao. Kwa lazima umfuate Mungu. Oh, tumepata nzuri zaidi. Lazima umfuate Kristo kama mtoto anayependwa. Si ni sawa? Mfuate kwa kuondoa appetite na vitu vya duniani. Andika kitabu cha Efeso sura 5 mstari wa kwanza. Mfuateni Mungu kama watoto wapendwao. Mfuate kama mtoto pendwa. Mfuate kwa kulipa gharama. Mfuate, lipa gharama ya kumfuata. Lipa gharama ya kumfuata. Kama anafuata kwa maarifa, soma. Kama anafuata kwa kusoma Biblia, soma Biblia. Kama anafuata kwa maombi, omba. Mfuate. Ukimfuata bila sema utakwenda gizani kama. Aliulizwa mtumishi wa Mungu mmoja, mtu mmoja wa Mungu anaitwa Bishop Edep, akaambiwa hivi, what if katika kumfuata Yesu ministry yako ikafa, huduma yako ikafa? Vipi katika kumfuata Yesu biashara yako ikafa, utafanyaje? Akasema nitaendelea kumfuata. Vipi kama ndoa yako ikafa, utaendelea kumfuata? Vipi kama watu wote wakaondoka kwa maisha yako, utaendelea kumfuata? Kwa nini? Amesema sitakwenda gizani kamwe. Kwa hiyo vikifeli vimefeli, ila ameniambia sitakwenda gizani kamwe. Hawa ni watu ambao wamekuwa na uadilifu wa mwisho kwa neno.
Sio hisia. Unajua Wakristo wengi wanaendesha kwa hisia. Sitakwenda gizani. Vipi kama ukiachwa na huyu? Oh, sitakwenda. Amesema sitakwenda gizani kama nikimfuata. Kwa hiyo nitaendelea kumfuata. Huduma ikifa, taendelea kumfuata. Mambo hayaonekani, taendelea kumfuata. Tunaweza hivyo vitu. Eh? Eh? Hujapata faida uliyokuwa unataka, taendelea kumfuata. Mambo hayajaenda vizuri kama nilikuwa nataka, taendelea kumfuata. Unavyofanya vile, bila sema hutakwenda gizani kama. In fact, nuru yako inaanza kuongezeka. Yesu alisema atakaye kunifuata ajikane mwenyewe. Alafu afanyaje? Ajitwike msalaba wake. That is a sacrifice, right? Alafu anifuate. Ajitwike msalaba wake, alafu anifuate. Ajitwike msalaba wake anifuate. Hiyo ni gharama ya kumfuata Yesu. Jituke. Uzuri ni kwamba anasema mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini, nitapata raha nafsi mwenu. Kwa hiyo unamfuata Yesu kwa kulipa gharama. Unamfuata Yesu kwa kulipa gharama.